Matukufu, maneno ya dhahabu toka kwa Alhaji Sheikh Hamid. Unajua siku hii ya leo kusikiliza maneno matukufu kama hivi unapata baraka kuliko kwenda kusikiliza vitu visivyokuwa na mpango wowote. Unajua siku moja Ibilisi alikutwa amekaa, katika kukaa kwake ameshika tama, amehuzunika kwelikweli. Sasa watoto wake walivyomkuta mzee Ibilisi anahuzunika, ikabidi wale watoto wamuulize sasa, mzee, vipi, mbona hali ni ngumu, unaonekana una huzuni, tatizo nini? Akaambia, mimi hapa nilipo sasa hivi mwenzenu niko hoi. Kwa nini? Ummati Muhammad wamesamehewa madhambi yao yote baada ya kuletewa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo sasa hivi mimi hapa nilipo hali yangu ni mbaya, sijajua nani nitakuwa sasa nampoteza. Wale watoto wake wakamwambia, mzee, wewe tulia. Kweli wao ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesamehewa madhambi yao yote, lakini hivi unaona wamesamehewa, lakini kuna watakao yaporomosha, wataporomosha thawabu zao leo leo hii. Watu watakwenda kulewa leo leo, watarudiana na vimada vyao leo leo, watafanya kila aina ya ghasia. Wengine washapanga kuelekea katika madisko kwenda kujirusha. Haya yatakupelekea wewe kuwa na furaha. Kwa hiyo mzee, usiwe na wasiwasi. Sasa ndugu zangu, hili nimeligusia kwa sababu aliposema khatibu wetu kwamba mwenye kumwasi Allah siku ya Idi ni kana kwamba amemwasi Allah siku ya Kiyama. Yaani Allah anafanya hesabu zake, wewe unafanya ghasia. Chukulia mfano tu pale mahakamani, hakimu keshafika, anafanya tathmini zake, anawahukumu watu, wewe unaanza kuleta ghasia. Atakachokifanya atamwambia wewe askari, kamata yule, weka ndani. Sasa hizi ni mahakama za kiulimwengu. Je, Allah? Kwa hiyo insha Allah mimi nisirefushe sana.